Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge.
Ya, mambo vipi? Sasa tumekula sikukuu ya Christmas vizuri na tunaelekea kwenye msimu wa mwaka mpya, mwaka 2025. Rafiki yangu, nakwambia tena leo kwamba yawezekana kuna maudhi mengi sana uliyapata mwaka 2024, usikubali kama ukavuka nayo kwenda nayo mwaka 2025. Sahau yote alafu wewe songa mbele. Lakini pia nikukumbushe, uliweka ahadi, ulijiwekea kwamba mwaka 2024 25 nitafanya kitu fulani. Yawezekana mwaka 2024 ulifanikiwa kukifanya, lakini mwaka 2025 basi nenda kaweke kingine ambacho utakachokidhamiria kukifanya, uhakikishe umekifanya. Hii dunia ina changamoto nyingi sana, usikubali zikakuvuruga. Binadamu tumekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna watu ambao wametengenezwa tu ili kukuvunja moyo, ili kukuudhi, kukurudisha nyuma, na wengine hata wanatumia nguvu za giza ili mradi tu usiweze kuendelea. Hakikisha unafanya maombi. Ukijaribu kwenda kwenye zile njia nyingine, umepotea. Kuna watu wameteseka na hizo njia na mpaka leo bado wanateseka. Simama na Mungu wako ambaye unamwamini ili mwaka 2025 ukawe mwaka wa mafanikio na amani kwenye familia yako. Mimi kama Flora Lauwo ninapenda nimpongeze rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa vyovyote vile, nyie zungumzeni ambavyo mnazungumza, lakini mimi namrespect sana huyu mama. Ni mwanamke anaongoza mamilioni ya watu, ni mwanamke ambaye ana miaka zaidi ya 60, ambaye tayari kama kuna wanawake wengine yawezekana ni yule mwanamke ambaye ameshakwenda menopause. Na ukienda menopause unakuwa na stress, unakuwa na hasira, yani kisirani kinakuwa ni cha kwako. Lakini mama yule ameyaweka hayo yote kando, anasimama nasi kuhakikisha tuna amani. Amani ndio kitu cha kwanza kwenye maisha. Angalieni nchi za wenzetu jinsi ambavyo wanapigana usiku na mchana, jinsi ambavyo wanakimbia kimbia. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na tuendelee kumpongeza. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo kutoka DDF Herbal Clinic pamoja na Nifo Products, nikiwa na udhamini mkubwa kabisa kutoka kule Jambo Food Products. Tunaendelea.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Habari zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Shaks Leonidas, ni mkuu wa chuo cha urembo cha Nifo Beauty Training College. Chuo chetu kinatangazia nafasi za mafunzo kwa ngazi ya cheti Kozi ambazo tunatoa katika chuo chetu, tuna kozi ya hairdressing, tuna kozi ya makeup pamoja na decoration. Lakini sambamba na hapo kuna supportive courses ambazo pia tunazitoa kwa maana ya kozi ya English, mawasiliano pamoja na ujasiriamali. Kozi hizi zote zinatolewa kwa kipindi cha miezi 4 na gharama zetu ni nafuu sana. Sasa katika kipindi hiki cha sikukuu tunawatangazia wanafunzi wote ambao mnapenda urembo ili mje kujiunga na chuo chetu ambacho kimsingi kinakutengenezea fursa ya ajira. Chuo chetu kitafunguliwa tarehe 13 mwezi wa kwanza.
Ya mtazamaji unayenifuatilia, mara nyingi nimependa kufanya programu zetu nikiwa ninaongea na watu waliotumia bidhaa kutoka Nifo zimewasaidia nini, ili basi na wewe uweze kusikia, ujifunze kile ambacho kimetokea kwenye maisha yao. Nina watu wengi sana, hata ningesema nipige tu simu nitarekodi vipindi vya mwaka mzima nikiwa naongea na watu waliopona migongo, walioendelea vizuri sukari, presha, kongosho, kwa sababu kongosho likishatikisika tu likapata shida ndio nakwenda kupata shida ya sukari. Lakini wale waliopona tezi dume, wale waliozaa mwaka 2024, mwaka huu tunaoumaliza, nimesevu watu wengi waliopata watoto kupitia product zetu ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa, wengine mpaka wana miaka 42, wengine wana miaka 45 wamepata watoto. Kwa hiyo nimemsevu yani mmoja watoto waliofanikiwa zaidi ya watu 100 na kitu ambao wamepita kwetu, walioko Marekani, walioko Tanzania, walioko nchi za Afrika, wengi wamefanikiwa kwa kupata watoto kupitia bidhaa zetu. Kama wewe bado hujafanikiwa, mwambie Mungu mwaka 2025 basi uende ukawe mwaka wangu na mimi niitwe mama. Hakuna kitu kizuri kama kuitwa mama. Ukiangalia wanawake wengi ambao hawakuweza kupata watoto, wanapokuwa na miaka 55, 60 kuendelea, inakuwa kama wameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo muombe Mungu na wewe uweze kuitwa mama. Nitakwenda kupiga simu niongee na moja kati ya wateja waliopita kwetu. Ya, huyu nitakaye kwenda kuzungumza naye ni dada ambaye alikuja kwetu kuja kumchukulia mama yake mzazi dawa. Halo.
Halo.
Hey, mami, mambo?
Safi wa jina za huko.
Hey, Flora.
Ndio mimi Filo.
Filo, ninafurahi. Jana ni juzi umeniletea mteja wa meno.
Jana.
Jana.
Nimekuletea mteja wa meno jana na anasema anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri na meno. Kwa hiyo
Na anasema angalau hata jana
kung'oa hapo haipo tena.
Kung'oa hapo haipo, kwa sababu jana anasema kwamba ametafuna hata nyama.
Oh, na alikuwa hawezi kula nyama.
Hawezi kula nyama, alikuwa hawezi kutafuna kama pale.
Mwambie sasa ajitahidi, mwambie ajitahidi aitendee vizuri sikukuu hizi, sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya ambazo zinaendelea. Kwa hiyo aendelee kula nyama inavyotakiwa kabisa.
Kweli.
Ehe, Filo, ulikuja kwangu ukamchukulia mamako da product zetu. Hivi ulimchukulia Miracle uji, ulimchukulia ni Miracle chai na ile unga, ule mchanganyiko wa unga.
Ya, nilimchukulia nani ule mchanganyiko wa unga na Miracle chai.
Hivyo vitu viwili tu?
Ni vitu viwili nilichukua pamoja na za kwangu.
Ah, pamoja na za kwako.
Ile za bawasiri.
Oh, hebu nikuulize kwanza, tuje kwa mama kabla yako. Mama baada ya kutumia bidhaa nini kimeendelea? Na ametumia mwenyewe, ametumia na mzee?
Mama bwana walitumia na mzee. Baada ya kutumia bidhaa hizi na mzee wakanyang'anyana mule ndani, mimi nimekupikia mama, lakini wakakomaa na mzee wakatumia. Kwa kweli mama angalau, yani anaendelea, sio angalau, anaendelea vizuri. Mpaka ananiambia natamani nimuone Usora, yani anasema kwamba hizi dawa tumbo lilikuwa linawaka moto, anafunga kama yani vidonda vya tumbo, anafunga kanga tumboni, anakaza.
Vidonda vya tumbo,
Lakini sasa hivi anasema anaendelea vizuri, hata nikichelewa kula kwa kweli sisikii maumivu yale niliyokuwa ninayasikia.
Oh. Na anaweza kula vile vitu ambavyo alikuwa hawezi kula kabla hajatumia Miracle Chai.
Dagaa alikuwa agusi kabisa. Dagaa alikuwa agusi, maharage alikuwa kila tumbo linamuuma. Nimeshangaa juzi anakula na pilipili, nikamwambia hii pilipili vipi? Ananiambia mimi nakula sisikii kama maumivu kama ya zamani.
Yes, nafurahi sana Flora. Na wewe kwenye upande wa bawasili?
Bawasili mwanzoni nilikuwa nikipata haja naumia sana haja kubwa. Sasa hivi siumii, sio kama ile mwanzo. Kwa vile naendelea na dozi, nina imani hatua nzuri kuja, kwa sababu ni tofauti na mwanzo kabisa. Kabla sijaanza kutumia ile dawa ya kunywa na ile dawa ya kupaka ile nyeusi inaitwaje majina yenyewe magumu.
Ni hiyo hiyo kuna bawasili, kuna mchanganyiko wa nuts ambao ulimchukulia mama, kuna Miracle Chai.
Yes, na ile nyingine ile ambayo inawasha ilikuwa inaitwa
Ah, magome ya Pakistan, magome ya Pakistan.
Yes.
Hivi ukitumia ile dawa unajisikiaje Filo?
Ile dawa nikitumia bwana ina mwasho fulani. Inawasha fulani hivi mdomoni, unaisikia kwanza, hata ukiweka tumboni unasikia tumbo ni tofauti.
Ukijisaidia haja kubwa inakuwa na rangi gani?
Kwenye rangi kama inaenda kaki kaki, si kaki. Kuna rangi fulani ambayo ilikuwa inakuja chooni tofauti choo cha kawaida nilichokuwa na nani natumia.
Na harufu?
Kuna ile nyingine nyeusi, ehe, na harufu yenyewe inabadilika. Na ile nyingine nyeusi niliyokuwa nimechukua ile ya bawasiri. Ya bawasiri unajua ilinipa tatu.
Ndio.
Ile nyeusi ya kunywa
Na ya kupaka
na ya kupaka nyeusi.
Okay.
Na kuna hiyo nyingine ya kaki, hiyo magome ya Pakistan.
Magome ya Pakistan ndio.
Ehe. Kwa ile nyeusi nilikuwa nikinywa, choo napata cheusi.
Na unatoa yani, kwa sababu ukinywa ile habo inachofanya ikienda tumboni unaweza ukatoa ushuzi watu wakakukimbia.
Choo kinakuwa cha ajabu, kinakuwa kama na harufu fulani tofauti. Alafu na gesi. Inatoa gesi, ilikuwa inatoa gesi.
Sana sana.
Ya. Hivyo.
Yaani Flora, ninakushukuru sana. Niliongea na mama yako ulivyokuja pale kliniki jana, akaniambia mwanangu, mimi nikuone tu, yaani mimi tu nikuone kwa kweli. Kwa hiyo ninakushukuru kwa kuniamini na kuchukua bidhaa zetu, kamhudumia baba na mama, waambie ninawapenda. Sikukuu ya mwaka mpya mimi nitawanunulia ile mchanganyiko moja kwa gharama yangu.
Asante sana, ubarikiwe.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Habari zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Shaks Leonidas, ni mkuu wa chuo cha urembo cha Nifo Beauty Training College. Chuo chetu kinatangazia nafasi za mafunzo kwa ngazi ya cheti Kozi ambazo tunatoa katika chuo chetu, tuna kozi ya hairdressing, tuna kozi ya makeup pamoja na decoration. Lakini sambamba na hapo kuna supportive courses ambazo pia tunazitoa kwa maana ya kozi ya English, mawasiliano pamoja na ujasiriamali. Kozi hizi zote zinatolewa kwa kipindi cha miezi 4 na gharama zetu ni nafuu sana. Sasa katika kipindi hiki cha sikukuu tunawatangazia wanafunzi wote ambao mnapenda urembo ili mje kujiunga na chuo chetu ambacho kimsingi kinakutengenezea fursa ya ajira. Chuo chetu kitafunguliwa tarehe 13 mwezi wa kwanza.
Mtazamaji, inaendelea kukutakia sikukuu ya mwaka mpya 2025, na kama nilivyowaambia tuombeane bila kusahau viongozi wetu wa Tanzania. Sasa napokea simu nyingi watu wakiuliza, Flora, nimemwona Agnes, nilimwona sijui mzee gani, nimemwona fulani akiongelea kupona mifupa. Kwa hiyo nikishapona mifupa kupitia bidhaa zenu haitonirudia tena, kwa sababu kweli ninaumwa mifupa, nitaamini vipi? Sasa nitakwenda kuzungumza na mteja wetu ambaye tuliwahi kuzungumza naye kipindi cha nyuma, tulimsaidia miezi 9 iliyopita, ni karibia ni mwaka sasa. Atatuambia yeye, je, tatizo limerudi au bado yuko vizuri? Na mteja huyu uliwahi kumsikia sauti yake, kwa sababu sio kila mtu anapenda kusikika na sio kila mtu anapenda kuonekana. Kwa hiyo wale wachache ambao wanapita kwetu wanapenda kuonekana, mara nyingi ninawashukuru sana, kwa sababu wamekuwa wakitoa shuhuda ambazo zinasaidia na wengine kuamini kwamba tunasaidia. Maidada,
Hello.
habari ya Mbeya kipenzi?
Nzuri, habari yako?
Salama. Na huko kuna baridi kama Mwanza?
Ndiyo.
Leo kumwanza mvua inanyesha. Umekulaje sikukuu ya Christmas my dada?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, sikukuu ni njema kabisa, tumefaidi tu vizuri.
Tukutumie nauli uje ule sikukuu ya mwaka mpya Mwanza. Tumekumisi.
Tumeshaimaliza ya Krismasi, itakuwa ni vyema pia tubadilishe mazingira.
Tutakutumia. Aha, my dear dada. Kuna watu wengi wanapiga simu wanasema, nitaaminije kama nikishatumia mazoezi yenu na dawa zenu kwamba mgongo hautaniuma tena, pingili haitaniuma tena, hip nyonga haitorudia tena. Sasa nikasema nikupigie simu, tuna takriban miezi 9 tangu tumekusaidia. Natamani kusikia kutoka kwako kama umerudiwa kuumwa tena na pingili ya mgongo.
Kwa kweli toka mmenihudumia sijapata changamoto yoyote mpaka sasa, ni mzima, ila nilizingatia tu maelezo mlionipatia ya kutokimbizana na kazi ngumu mapema. Nilifanya hivyo, sikufanya kazi ngumu sana, lakini baada ya miezi kadhaa nilianza kujaribu kuinua vitu ambavyo nilikuwa siwezi. Saizi nafanya kazi zangu tu vizuri na na uwezo wa kubeba hata ndoo ya lita 10 ya maji. Kule nyuma nilikuwa siwezi. Naweza kufanya kazi zangu nzuri, wala sisikii maumivu yoyote ya mgongo wala kiuno wala nyonga. Niko vizuri kabisa.
Nakushukuru sana, nakutakia kila la heri mwaka 2025. Lakini kuna kitu nilikushauri, we bado una nguvu. Nilikushauri kwa nini usifanye ukawa kama partner wetu au wakala wetu huko uliko ukahudumia watu, na uliniambia una mpango wa kuhamia Morogoro. Bado mpango huo unao au ulishaisha?
Mpango bado upo mpaka sasa. Na nadhani ni muda mfupi sana nitakuwa Morogoro.
Na sasa wewe tulikufanyia hapa Mwanza kwa muda mfupi ukaendelea kujifanyia mwenyewe. Baada ya kuendelea kujihudumia mwenyewe, nani alikuwa anakuchua?
Nikachuliwa na mume wangu.
Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya sasa, manake umeshakuwa role model wetu na umeweza kujua hizi dawa zinasaidia kiasi gani.
Ni kweli.
Mimi nitakachofanya, kwa sababu nilifurahi sana jinsi ambavyo ulikubali kusikika kwenye media, kwa hiyo nitakachofanya nitakupambania upate ile mashine moja kwa ajili ya kunyoosha mgongo baada ya kuapply dawa.
Yaani Bwana atatukuzwa sana utakapofikia kwenye hiyo hatua.
Ninatamani utuambie namba yako ya simu, angalau wale ambao wako Morogoro wakae mkoa wa kukusubiri, lakini wale ambao pia hawaamini kama ulipona wanaweza wakakupigia simu na ukawaelekeza jinsi ambavyo ulikuwa unaumwa mgongo. Sio vibaya ukataja namba yako ya simu dada.
Ni kweli, namba yangu ni 0759864173.
Rudia tena.
Nina 0759.
86 41 73. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Nashukuru sana. Watakapokupigia, kama kuna mtu ambaye atakuwa Morogoro unaweza ukamsaidia, kama kuna ambaye yuko huko Mbeya vile vile unaweza ukamsaidia, kwa sababu tayari umeshakuwa mwalimu.
Asante, Bwana akubariki.
Subiria mashine inakufuata huko uliko, mimi nakupenda sana. Hiyo mashine hauwezi kushindwa kuinunua, ninaamini hilo.
Wow, nashukuru mdogo wangu, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Basi mtazamaji, huyo ni moja kati ya watu ambao wamepita kwa. Tunajua asilimia kubwa ya watu wanaouza hizi bidhaa zetu ni watu waliotumia wakaona faida na sasa wamekuwa mawakala wengi, haswa yule Glory aliyeko Marekani alitumia bidhaa zetu, yeye na familia yake walikuwa wanasumbuka sana vidonda vya tumbo, na Glory ni daktari mkubwa sana, lakini ameamini bidhaa zetu zinazotoka Tanzania kwenye mimea, kwenye miti ambayo iko Tanzania, na ametumia na amekubali kuziuza na anauza mpaka anauzia walioko Tanzania. Kwa hiyo wewe jiulize, huko Tanzania unasubiri uje ununue bidhaa yetu kutoka Marekani? Hiyo sio sawa. Nazungumza na wale mnaoumwa migongo, huwezi kunyanyua kitu, huwezi kujitwisha kitu kizito, huwezi kuinama hata kutandika kitanda au kufunga kamba za viatu vyako. Umekata tamaa kabisa, kwa sababu operation za mgongo madaktari wengi wanasema sio nzuri, kama ilivyo operation za tezi dume. Kama ilivyo ambavyo madaktari wengi wanashauri, upasuaji wa tezi dume ni hatari kubwa sana, kwa sababu niliwahi kusikiliza mchambuzi mmoja wa afya akisema ukifanyiwa upasuaji wa kwanza, ukienda wa pili, jiandae kuvaa nepi mwendelezo wa maisha yako yaliyobaki, au kutembea na mpira wa mkojo. Kwa hiyo angalia, kabla hujaenda kufanyiwa operation, tumia kinga. Kabla hujaanza kuugua tezi dume, tumia kinga. Wewe mwenye shida ya mfupa, tafadhali wasiliana nasi. Tunakwambia funga safari uje. Ikitokea una hela zako nzuri na ukaumwa mgongo ukaambiwa kuna matibabu yako India, si utaenda India? Sasa kwa nini usifunge safari ukaja kwetu tukakusaidia kukurudisha kwenye furaha ambayo umeipoteza kutokana na maumivu unayoyapata kwenye mifupa yako? Sina la ziada, naendelea kuwashukuru wote wadhamini wetu DDF Herbal Clinic pamoja na Jambo Food Products kutoka kule Shinyanga. Nasema Happy New Year. Nisichokipenda ninarejea. Wakati naagaaga kuna vitu vingi ambavyo sivipendi, na kama umesikiliza kipindi changu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nakwambia sahau waliokuudhi. Anza mwaka 2025 ukiwa na nguvu, ukiwa imara, ukiamini kwamba utakwenda kutoboa. Katika mwaka 2024 kuna vitu vingi ambavyo vilitokea vikanikera, vikaniumiza moyo wangu. Vilivyoniumiza ni pamoja na wale watu ambao wana wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo. Kuna watu fulani wana wivu wa maendeleo, ni watu wazima, anakupita hakusalimia tu kwa sababu kuna kitu unafanya ambacho yeye hajaweza kukifanya. Mtu mzima anabinua mdomo anapopishana na wewe, hicho kitu ni shule tulikutana nacho, lakini tumekuja kukutana nacho uzeeni. Jamani, mwenzie akipata maendeleo, kaa naye, muulize umefanyaje na mimi nipite ulipopita, lakini usimfanyie fitna. Na inawezekana mtu mwingine anakufanyia fitna, anakufanyia chokochoko, ni mtu ambaye amekuzidi maendeleo ulionayo. Ni basi tu, kwa nini wewe ulitoka chini umekuja juu na karibia kunifikia? Tusiishi hivyo Watanzania, tupendane, tuigane. Wewe iga kile nilichofanya na wewe ufanye, usogee. Kama umeona bidhaa hii imekuvutia nauza, niambie Flora, mimi nitengenezee hayo mafuta ya nazi lita 20, lita 100 niuzie, mimi nitaweka stika yangu nitauza. Flora, nitengenezee Miracle Chai, mimi nitaweka stika yangu nitauza, ili na mimi niweze kupita kwenye miguu yako niende mbele. Nitengenezee Miracle Uji na mimi niweke ya kwangu niuze. Lakini roho ya hivi hata Mungu hawezi kukuongezea.